Nyunza hapa.
Kuna siku baba njoo fanye mchakato hapo, mimi nitakupikia hata chakula uje ukujue kwetu.
Bwana, jana Mgeta kwenye ukumbi wa Ba Johnson kilichafuka vibaya. Nikawa na mwanangu Sele hapa. Bwana, mwanangu Sele yeye ni mjanja, ila jana kakutana na watoto wa Mgeta.
Ila sitaki mjinga mwanaume sogea mji wa watu.
Watoto wa Mgeta wamemliza mwamba huyo.
Mjinga hapa nataka kunibaka mtu wasema tulibaka msanii huyo wa fulani.
Bwana, kwanza vibe bwana. Jana Sele kaondoka na kijiji. Yule jamaa kukutana jana Sele kaondoka na kijiji.
Mbona kwenye miji ya watu?
Vibe kama lote. Mwamba vibe kumshia juu watu wakapita na kofia ga. Mr. Nyao hana hata hamu kipindi hicho bwana.
Ah ah.
Eh bwana, hebu kwanza tuambie ili Zongombingo likuwaje kaka?
Sasa wewe kujua huko huko. Huwezi kujua inatokea nini.
Ya, ni kati tu moja kwenye furaha, kufurahi na wauni kona
Watu wakapita sha.
Kidogo anaendelea.
tusimwache hivi hivi.
Watu wakabaki na ukumbusho.
Ehe, kwa hiyo mpaka saa hizi nahisi aliko huko amekaa nao ukumbusho mezani.
Wewe hujapiga hata kichwa kimoja unipigie vote mimi bado sijapata, nashindwa kuanza safari nasubiri mechi.
Na ile sikosema kagongea tena Selemani. Yaani kila kiona ile kofia.
Eh, na hata akivaa atakumbuka hii ni suti nilikuwa ninyofoa.
Kuja kulala kama saa 10 hapa sina vocha.
Na mimi sielewa alinyofoaje nyofoaje suti kwa nimekaa chini nimesimama.
Mimi na unajua ile time nakumbuka ulinyanyuliwa juu.
Jua.
Ile kofia ilipopigwa. Ulirushwa juu. Hilo da kuzuka tu wakakudaka wakaduka wakalaka na kofia.
Nibuingia tu hata kibuku tu pesa mimi nitajiunga huko.
Mjanja amedakwa na wajanja wenzake.
Sasa Selemani, umeiona Mgeta. Jana kulikuwa kuna vibe kubwa sana kama ndugu zako. Tunafanya sanaa na hisi umeona kidogo mwitikio wa watu.
Ah,
Nilikuwa nataka nipate neno lako lolote ambalo kama usia kwa ndugu zako au kitu baki nayo kwamba tuongeze nini tupunguze nini.
shoga mpenzi, shoga mpenzi, shoga yangu.
Kwanza nashukuru kufika Mgeta, ndio hivyo.
Kwa mnaendelea?
Hapa ni Mgeta.
Mara yangu ya kwanza toka nizaliwe kufika eneo hili, mwitikio mzuri.
Mnasemaga hivyo hivyo.
Kweli.
Kikubwa nachopenda kuwasihi mimi kwa wale wasanii wenzangu wote na wale wengine wanaopenda ambao bado hawajajiunga, kwanza kuwa na moyo ili udumu kwenye sanaa,
Ndio. Ndio kweli.
heshima na nidhamu.
Ndio kitu cha kwanza.
Mnasemaga hivyo hivyo.
Unaweza ukajua sanaa, yani ukajua sana ukajua sana, ila hivyo vitu viwili kama hauna basi.
Muogo uogo uogo uogo. Eh.
Huyu tuachane naye, anaongea.
Nitarudi naye mwangu.
Kwa hiyo kama hivyo, yani unaweza ukajua sanaa afu vikakuangusha vitu viwili, heshima na nidhamu.
Sasa wasanii ni wetu hapa fly fly.
Na unaweza usijue kabisa sanaa, ila hivyo vitu viwili ukawa navyo, kwa mtu inakuwa ni urahisi sana kukubeba kwa sababu ya heshima yako na nidhamu yako.
Cha chakula tunakula kula. Hamna wasanii wenzetu hapa.
Unafika, najua hata nikimfundisha kutokana na nidhamu yake, heshima yake, unafika naye mbali.
Wapi gani?
Ila nidhamu hauna, heshima hauna, kiukweli utabakia kulipa.
Inakuwa brother,
Kwa mimi toka nifike, nimefika jana jioni, nimeibua vibe nini mpaka saa hizi
Wewe ulikuwa mwanzo hujanijuaga. Mwanzo ulikuwa hujanijua.
kijiji umeondoka na kijiji kifupi.
nimeona kijiji kina upendo mzuri, wasanii wana upendo mzuri, wana heshima, wana nidhamu, wanajua kumkea mtu.
Eh? Ah, kwanza kujuaga tu kama fulani.
Yes.
Kiukweli nimeenjoy sana.
Umeenjoy.
Wewe si ndio kiongozi?
So umetoka, sema tunatoka.
Yeah, mimi msaidizi. Sasa kitu kingine Selemani hapa, mimi nataka nikuulize swali moja.
Kwa hiyo ndio basi. Ile
Unajua mtu ukishakuwa official sana katika mitandao au katika channel media nyingi, ni ngumu sana kusupport nyumba.
hamna. Siwezi kusema tumetoka, sema tunaendelea.
Jana uliona kasi kibao pale tukapandisha wasanii kibao. Nilikuwa ndio kuniambia jicho la ile la kipekee kwamba katika ile crew za watu wasanii 50 nilipenda kasi fulani.
Aishi mpaka ishi.
Hata sisi siku moja tukajua kwamba leo tunaipeleka kasi fulani mjini.
Ah, wapi.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kwenye kundi mkamtoa hata mtu mmoja, mtu hata watu wawili. Na hizo ugumu unaujua.
Ah, fanya hivyo basi.
Sasa nyie labda ndani ya uongozi labda hata ya point bwana katika Mgeta sisi hapa tukaacha hata lebo kwa watu wawili kwamba hawa jamaa wameenda kutuwakilisha sisi Mgeta.
Ah, poa.
Maana haijaitokea. Tusiongee uongo. Sisi mtu mmoja Mgeta akatoka akawakilishe nje. Huo ni uongo. Sasa kama nyie ambao wataalamu au watu wakubwa kwa haya mambo hamjaona hata kasi mbili tatu labda kidogo za kuondoka nazo Mgeta.
Kwa muono wangu mimi jana performance toka ilivyoanza mpaka ilipoishia nimeona.
Ndio.
Nimeona macho yangu kuna sehemu yamegonga, nimeona kabisa hii kazi.
Ndio. Kasi imekubali.
Hii hapo ukipeleka iniangusha.
Hebu ngoja brother. Mbona kama brother anakumaindi sana hivi yani hao?
Si umesema unampata kwa mdake?
Sawa.
Si umesema unampata kwa mdake?
Ndio.
Utampata.
Ndio.
Hapo naenda kwa namwangalia hivyo hivyo.
Katika zile cast ambazo umeziona kama ni kwa kweli zina ubora, ni ya kike ya kiume au za kike tu?
Kuna jinsia ya kike na ya kiume, kuna upande wa kuimba na upande wa kuigiza.
Wa kuigiza. Yes. Bwana umemsikia hapa Selemani, yeye kakwambia kuna cast mbili Mgeta kazielewa.
Kwa hiyo ni swala la kumwomba Mungu afike salama na kuenda, pia Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake. Akumbuke kwamba kaacha ahadi. Baba isikilize ahadi ya Selemani. Anakuambia yeye Mgeta kaona watu hawa wa kike mmoja kuigiza, wa kuimba mmoja. Kwa hiyo tufikiri, yani hapo kwa haraka haraka mmoja kuna collab hapo au ya kupewa support ya kurekodi ngoma. Mwingine moja kwa moja kwenye kuigiza. Sio maana yake?
Yes, ndio hivyo.
Unaahidi kabisa.
Mimi kwa sababu mimi mwenyewe si niko kambi, naweza nikamuita akaja kambi akashuti movie.
Huko kambi. Itakuwa bonge la bonge.
Si ndio maana siwezi kukutajia yupi, ila mimi nitakwambia tu bana, huyo namtaka aje.
Imeisha. Bwana mimi mtu nitamposti. Na mimi nakasiri kama Selemani atakuja kusema, lakini akimchagua itakuwa ni bahati yake. Bro Sele, labda tungekujua labda katika mitandao official kama nani, labda Insta, kuanzia Insta na mitandao hiyo.
Mimi ukiingia Insta andika tu Kamivunda, unapata humo vitu vyote, una enjoy vitu vyote.
Yes. Ndio.
Ingia YouTube unapata humo, andika tu Kamivunda Muyao, unapata takataka zote unazozijua wewe, vichekesho, movie, nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapata humo. Ukiingia FB unaandika Evaristo Nikata, unanipata hapo, unanikuta nimekaa hapo, omba urafiki hapo na kuchukua juu kwa juu.
Yes. Bwana, umemsikia brother Selemani we, Selemani we. Sele. Selemani jana kuna style fulani ulinipigia, mimi naomba nakuomba kabla sijamaliza. Hebu nipigie ile style kama ulikuwa unanitolea fulani hivi, yani singeli fulani. Yaani kama utaki fulani, hebu niwe brother. Hiyo moja tu basi.
Biti si hamna singeli na hiki.
Yeah? Ah, brother, laza ni laza tu.
Lada ni lada.
Laza ni laza. Tembeza hiyo brother Sele. Yes.
Selemani
Sio nianzaje?
Yes, tell brother.
Selemani wo Selemani wo Sele o Selemani.
Yes. Yeah. Bwana Nyunza 194. Bwana ngoja niingie na kaka mkubwa, lakini pia kikubwa natumia Nyunza 194 YouTube, pia Instagram Nyunza 194. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare.